Hii ni BMTV. Usisahau kusubscribe, like, share na kucomment.
Ninaona watu wanabubujika kwa maombi. Hii ni dalili nzuri. Naona lile joto la Jumapili, vile ambavyo watu walijazwa Roho Mtakatifu, lile joto bado liko hapa, eh? Haleluya! Wangapi walibarikiwa na mafundisho ya Mhubiri Daudi Kuseni? Wangapi wanayatendea kazi? Manake bila Roho Mtakatifu mtu anakuwa mkavu, si ndio? Mkavu, mkavu kabisa. Alisema mti mkavu, wa mti mkavu. Sasa mtu kama ni mkavu, unaweza ukafundisha na kufundisha na kufundisha hata haelewi, kwa sababu ni mkavu. Eh? Niliwahi kuona baba mmoja alikuwa na mabinti wengi nyumbani kwake. Sasa akaweka sheria kwamba saa 12 wawe wameingia ndani. Wakawa hawaingii ndani saa 12. Akaanza kuwa anapiga, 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 piga wapi? Kadri alivyokuwa anapiga ndivyo wanaongeza kupandisha saa 2, mwisho saa 3, mwisho wanakuja asubuhi. Kwa hiyo kuna vitu na wewe ukakaripia na kukaripia na hakuna matokeo. Lakini Roho Mtakatifu anatusaidia. Hata haya mafundisho yenyewe tunafundisha na kufundisha, mtu ni mkavu, haelewi. Yaani haingii. Roho Mtakatifu ndiye anatusaidia. Nani anaona umuhimu wa Roho Mtakatifu? Kwa usemi huo, Jumapili ijayo nimepata neema ya kuwepo. Ilikuwa nisiwepo, lakini kuna siku tatu zimesogezwa mbele. Kwa hiyo Jumapili nitakuwepo hapa na kutakuwa na mafuriko ya Roho Mtakatifu pia. Nataka tuendeleze lile wimbi la Roho Mtakatifu na nguvu ya Roho Mtakatifu, kwa sababu Roho Mtakatifu yeye ndiyo bingwa pia wa kuponya wagonjwa. Roho Mtakatifu ndiyo bingwa wa kuondoa matatizo sugu. Tukimuhusisha Roho Mtakatifu yote yanawezekana. Twende ule usemi wetu tunasema, kwa imani yote yanawezekana. Magonjwa kupona, mapepo kukimbia, wachawi kukimbia, ukimwi kupona, typhoid sugu kuondoka, wenye utasa wanaoitwa utasa kupata mtoto, ndoa zilizochelewa kuja haraka. Inawezekana. Shangilia kwa makofi makubwa. Sasa hizi zote ni kazi za Roho Mtakatifu. Fikiria kwamba Yesu mwenyewe hakufanya muujiza wowote bila Roho Mtakatifu. Yesu alihitaji Roho Mtakatifu. Sembuse mimi na wewe tunahitaji sana Roho Mtakatifu. Nisome maandiko mawili hapa kuhusu Roho Mtakatifu, alafu nitaendelea na somo la ufahamu. Andiko la kwanza nilisome pale kwenye Matendo ya Mitume, jinsi Yesu alivyokuwa akiponya wagonjwa kwa Roho Mtakatifu. Matendo ya Mitume sura ya 10 ule mstari wa 38. Habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, naye akazunguka huko na huko akitenda kazi njema na kuponya wote walioonewa na Ibilisi, kwa maana Mungu alikuwa pamoja naye. Jinsi Mungu alivyomtia nguvu kwa Roho Mtakatifu, akazunguka huko na huko, akaponya wagonjwa, miujiza ikatendeka kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Piga kelele, haleluya, haleluya.
Hii ni BMTV. Usisahau kusubscribe,